Kuweni makini sana. Majitu ya Bibi Rahma yameanza kutafuta chakula kwa sababu anayeyamiliki Bibi Rahma ni mgonjwa.
Sawa.
Leo sijisikii kabisa kukaa nje.
Punguza mawazo.
Sina mawazo, nahisi usingizi.
Sawa, basi weka pumzika. Tutaonana kesho.
Sawa, ila usikae sana. Usiku wa leo sio mzuri.
Haina neno, utakuwa makini. Hapa ni nyumbani, kwa hiyo sina hofu yoyote.
Mbona unastuka hivyo?
Vipi? Mbona umekuja usiku namna hii? Halafu ninachowaza sasa, umewezaje kuja hapa nilipo?
Hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Nimemtoroka Rahma.
Umesahau alikwambia nini?
Hakuna anayemwogopa kwenye kijiji cha Iluluma. Hawezi kunifanya lolote.
Haya, nakusikiliza, unasemaje?
Nimekuja tuongee, sina usingizi.
Haya, sawa. Bibi yako anaendeleaje?
Hakuna mapya wala afadhali. Unapenda hadithi?
Ndiyo, napenda.
Unafahamu nini kuhusu Mwanamalundi?
Ah, yule alikuwa mchawi sana.
Acha ujinga. Wewe na wewe ni wale wale waliokunywa uji wa mgonjwa na mgonjwa akafa.
Kwa nini?
Nishakwambia hakuna uchawi. Tuliambiwa mambo mengi sana ya kutufanya tusahau asili yetu
Endelea na kusikiliza.
ili waibe mali zetu. Nilimuona maeneo haya,
Hapana, kwani hajakuaga?
nilikupa kazi gani? Na wewe hapo unafanya nini? Nilhamu hayupo
Sijakaona. Unajua kadogo kako kajanja kajanja sana, huenda kameenda uani.
huko kwetu, hayupo, nimemwangaza. Kazi anataka kuishinda Musa.
Haijanishinda mtawala wangu.
Bado nasubiri nini? Naomba ukamtafute.
Malundi ndo alikuwa mtume wetu, aliweza kupiga maji akagawanyika, akapita mpaka upande wa pili.
Hapana, huyu alikuwa ni Musa, alikuwa akiwaokoa wana wa Israeli.
Kwa hiyo yeye alitumia nini kupasua maji yakaachia njia?
Yule alibarikiwa na Mungu kuweza kufanya hiyo miujiza.
Kwa hiyo Mwanamalundi alibarikiwa na nani kuweza kukausha mti, kupita katikati ya bahari?
Alibarikiwa na Mungu pia.
Sasa kwa nini Mwanamalundi mlikuwa mnasema anatumia uchawi, alafu mnasema Musa anatumia maujiza? Hauoni kama tukaulishwa na kufundisha ujinga ili tupoteze asili yetu na kupata asili zao na ambazo zinatutesa mpaka sasa?
Lilian, wewe ni mtoto mdogo sana, unayajuaje yote haya?
Shakwambia umri na ufahamu ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini huna ufahamu wa kuelewa mambo.
Haya bwana.
Kafikirie sana haya ninayokuambia, uyasikilize na sio kusikia.
Jana usiku nilisikia ukizungumza na mtu. Alikuwa ni nani?
Niliam.
Nilham amewezaje kujua hapa?
Hata mimi nataka kufahamu kama unavyotaka kufahamu wewe, lakini alisema yeye swala la kufahamu hapa kwetu kwake sio tatizo.
Naomba nikuache kidogo.
Asubiri kidogo, nina maswali kadhaa ya kukuuliza.
Nakusikiliza.
Hivi Mwanamalundi unamfahamu kama nani?
Alikuwa ni mchawi kutoka kwenye kabila la Wasukuma.
Na wewe unaamini hivyo?
Ndivyo ilivyo. Kwani wewe unaelewa nini kuhusu yeye?
Ikiwa Musa aliweza kupita katikati ya bahari, Yesu akaweza kulisha maelfu ya watu kwa samaki wawili na mkate mmoja. Watu wanasema kwamba ni mitume walioagizwa na Mungu, wao wanatenda miujiza. Lakini pia Mwanamalundi aliweza kupita katikati ya bahari, aliweza kukausha miti kwa kunyosha kidole, ameacha nyayo kwenye jiwe. Sisi tunasema alikuwa ni mchawi. Hilo wewe unaliona liko sawa?
Hilo ukiliangalia upande wa pili haliko sawa, ila mambo mengine ukiyasikia ukae kimya, unayaacha yanapita.
Huko kukaa kimya sasa na kusema kwamba hayo tuyaache ndio kunasababisha mpaka sasa wanahimaya wa Iluluma wanapata shida. Naanza sasa kumwelewa Niliam nini huwa anamaanisha.
Ukweli ni kwamba kwa asilimia kubwa sisi Waafrika tuna tabia ya kujikataa, yaani hatupendi vitu vyetu, tunathamini vya watu. Sio kwamba tumelisi tamaduni tu, yaani tumelisi mpaka na majina. Hata majina yetu ya asili hatuyataki kabisa. Hivi toka ulipozaliwa wewe umekuwa ukiambiwa hii ni rangi ya njano, halafu akatokea mtu huyu akakwambia hii ni rangi nyeusi, utakubali?
Siwezi kukubali. Kwa hiyo sasa, Mwamini, tunasaidia vipi wenzetu?
Hilo swali ni gumu.
Kivipi?
Mwafrika kumwaminisha asili yake na tamaduni yake sio uchawi, ni kama na kumwaminisha hii ni njano sio nyeusi.
Jamani, kikao nimekifungua rasmi, tunaweza kuendelea.
Wazo tunaotaka kufanya kwa upande wangu liko sahihi.
Wazo langu liko tofauti, ila linaweza kuwa sawa endapo likijibiwa vizuri.
Sawa, uliza.
Tumefikiria kuvamia kwa Bibi Rahma, sawa?
Ndio.
Lakini tunavamia tukiwa na silaha gani? Mapanga, shoka ama uchawi?
Mi naona tuvamie kwa marungu na mapanga, au mnasemaje wengine?
Nimesikiliza maoni yenu, lakini mnakumbuka kwamba Rahma na bibi yake ni wachawi. Mnaweza mkafika mkakuta uwanja mzima wameenea nyoka wakubwa. Sidhani kama kuna mtu atasimama hapo, na mkishakimbia, sidhani kama kuna mtu atabaki salama kwenye hiki kijiji.
Sawa. Sasa naomba tuvamie kutumia uchawi.
Yaani ni bora tukafa tukiwa tunapambania haki yetu kuliko kufa tumekaa. Huo uchawi sasa ndo changamoto. Alafu sidhani kama kuna mtu hapa atakubali kuwa mchawi. Sidhani.
Jamani, mchuzi wa mboga anayekubali kuwa mchawi kwa ajili ya kupambana, naomba anyoshe mkono.
Ngoja kwanza, tusiwe tunapotezeana muda hapa, nisije nikanyosha mkono wangu ukachoka bure. Huo uchawi Unao wewe au tunanyosha mikono tu hapa?
Haya, mnacheka nini sasa? Manake mmedharau kikao, sio?
Wazo zuri. Hapa naona mambo tunajifurahisha tu.
Kweli kabisa. Kama ameshindwa Johari, Mwanjiwa na Lugodisha kwa nguvu zao walizonazo, sembuse sisi hatuna hata chembe ya uchawi. Hapana, kwa kweli, kwa hilo mtanisamehe, bado napenda kuishi. Kwa elini.
Mchuzi wa mboga. Sasa huko ni kudharau kikao. Haya, unaondoka vipi kikao bado hakijaisha?
Wakati mwingine natumia akili. Hapa tunapoteza muda, ni bora twende shamba tukalime.
Hii haiko sawa hii. Haiko sawa hii.
Hata moja moja naenda.
Bado napenda kuishi, yaani siwezi kufa najiona hivi hivi. Yaani sisi tukapambane na Rahma.
Ila wakati mwingine watu wanaanza ujinga sana. Hapana, kwa kweli bado tunataka kuishi.
Yaani Rahma akibadilika kuwa nyoka hakuna anayebaki.
Mwasiti, ulifanya la maana kuvuruga kikao. Nilikuwa naogopa, maana nilikuwa nahisi muda wote anatokea Rahma.
Sikutaka kuhudhuria kikao, maana wangesema niko upande wa Rahma. Nilikuja basi tu.
Yaani swala la kupambana na Rahma tuliache kabisa. Kama tunataka kuishi maisha magumu hapa kijijini, basi tuendelee kufanya vikao visivyokuwa na kichwa wala miguu.
Yaani hapo umeongea la maana. Yaani hapa tuendelee na maisha yetu. Ipo siku atatokea wa kutusaidia. Hakuna namna.
Amani iwe kwako Niliam.
Na kwako pia. Ongea shida yako nikusaidie.
Wanaimaa jana walikuwa na kikao, wanataka wawavamie, wawapige, wawatoe kwenye utawala wenu.
Nijua tu unapoelekea. Kwani unaishi kwenye kijiji gani?
Chai Luluma.
Asa mbona unawasaliti wenzako?
Hapana, jambo wanalotaka kulifanya hakika sio zuri kabisa.
Unaniambia mlichokuwa mnajadili, unaona uko sawa?
Hapana, siko sawa.
Yaani wewe ni bure kabisa, toka hapa. Eti ng'ong'ong'o. Mtu mzima ovyo. Nafikiria kurudi mjini.
Maisha ya hapa yamenishinda. Johari, hapana, usirudi mjini. Unachotakiwa kufanya, achana kupambana na Rahma, maana hicho ndo kinachokufanya uwaze kwenda mjini, lakini asili yako ni hapa. Hapana, asili yangu sio hapa. Hapa nilikuja bila kujua kama nakuja kusaidia kijiji cha Ilulume. Naona imenishinda. Kila nikikutana na Rahma ninapigwa. Rahma ana nguvu sana, sio wa kupiga kirahisi rahisi hivyo. Ule paka utumie akili, lakini sio kwa mapambano. Kama niweza kuwapiga wengine, kwa nini yeye ni mshindi? Hao unaowapiga wana nguvu za kawaida tu kama mimi. Sawa Johari, tubaki eti? Nitafikiria kwa mara nyingine. Mwasiti! Mwasiti! Kimbia!
Nyoka! Nyoka! Nyoka!
Mbona mnaniogopa? Hamwamini kwamba ni mimi? Nishikeni mikono yangu ili muhakikishe kwamba ni mimi mwenyewe Musa.
Imekuwaje umeweza kubadilika kuwa nyoka?
Ni stori ndefu sana.
Unaishi wapi kwa sasa?
Kijiji kizima kinajua umeshakufa, kumbe bado upo hai.
Bado nipo hai, lakini hamkutakiwa kuniona. Nimewatokea kwa bahati mbaya tu, kwa sababu mlitaka kunipiga. Hivyo naomba msimwambie mtu yoyote kama mmeniona.
Kwa hiyo utarudi kijijini tena?
Ndiyo, ila sio kwa sasa. Naomba niwaache.
Ila huenda kila mtu hapa kijijini ana nguvu, ila hatujui tu ni jinsi gani ya kubadilika.
Jamani,